Lazima kama kiongozi, kila mmoja wetu atoke hapa akiguswa na shida za wananchi. Labda na mimi nitoe mfano kidogo tena kwenye sekta ninayoijua. Anakuja mzee, anakuja kudai pensheni, amehangaika huko, anafika hapo, si ndio? Halafu unamwambia awe rudi tu, faili lako silioni. Niwaombe sana waheshimiwa mawaziri, katika maeneo yetu tufanye kazi na utu ndani yake. Je, angekuwa ni mama yako, angekuwa ni baba yako, amekuja na shida ya namna hiyo, na wewe ndiyo mwenye jukumu hilo, kweli hilo ndio ungemjibu? Kwa lazima katika kazi zetu tuguswe na shida za watu wetu ambao tunawaongoza. Tulikuwa na kesi moja humu ndani ya hovyo, huwezi ukaamini. Yaani kiongozi anaondoka kurudi Dar es Salaam, anafika njiani pale kununua nyanya na vitunguu, anapakia kwenye gari, dereva wake kwa hela yake anateremka kununua nyanya na vitunguu, huyo mkubwa huyo anamwambia shusha hivyo vitu vyako, na ameshalipia, anashusha pale, anaondoka. Sasa kiongozi wa namna hii hata utu hakuna, kwa sababu tu yeye ni dereva au yeye ni mhudumu. Kwani ukimwamkia asubuhi mhudumu, habari ya asubuhi, umepungua? This is basic, ni utu. Lakini pia walimu wetu wametukumbusha hapa maadili mema hayako ya aina nyingi. Nilishasemea rushwa za ngono, lakini ulevi, mambo ya hovyo hovyo tu hayastahili dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia. Ni lazima kuwa viongozi wa mfano.